Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla hatujaanza darasa, napenda kuambia Waislamu wote kwa jumla, kesho ni siku ya kuangalia mwezi, na katika maelezo ya Kiislamu kuna vitu viwili: kuna kuutazama mwezi na kuna kuupigia hisabu mwezi. Kuna kuutazama mwezi na kuna kuupigia hisabu mwezi, yani yaitwa hisab falaki, sijui kizungu anaita astronomy, sijui ndio. Kutazama mwezi yawezekana uko na tusiuone, tuelewe vizuri. Kutazama mwezi yawezekana uko na tusiuone, lakini kupigia hisab falaki, mwezi wazaliwa saa ngapi, mwezi utazaliwa lini, mwezi utaapia lini, utadhihiri saa ngapi, 99% ni perfect. Yani wakisema kesho mwezi huko, kesho mwezi huko, si maana wala hii si elimu usema wazungumzia ghaibu, kwa sababu mwezi hauko kwenye ghaibu, mwezi hata hauko mbinguni kule, mbingu ziko mbali hata kushinda mwezi. Ni kuandama. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wal qamara qaddarnahu manazila. Khalas, ushapangiliwa. Wajua pale utaposikia kesho jua litashikwa, wazungu wajua kwa ni kujua zile hesabu ya mwezi, unatembea kwenye sayari aina gani, hapa itatoka timing, mwezi utakwenda hivi, jua litakuja hivi, kitu fulani kitaingilia katikati, jua litashikwa au mwezi utashikwa. Sasa si elimu nzito wala si elimu ngumu, ni elimu tu yahitaji uisome. Kwa hiyo kuna vitu hivi viwili, kuna kuutazama mwezi, kuna na hisabu ya mwezi. Sisi kule kwetu Lamu kuna hisabu ya mwezi kupitia maji. Leo maji, yani wale watu ambao ni mahodari kusafiri kwa kutumia vyombo baharini, wajua lau akatoka hospitali akawa yuko kwenye koma miezi miwili mitatu, siku akiinuka akitoka akenda baharini, atakwambia leo mwezi fulani, na haitafautiki. Ukimuuliza mwingine yoyote, amejuaje huyo? Amejua kupitia maji, kwa sababu yale maji hayabadiliki. Mwezi fulani maji yatakuwa ni hayo hayo. Yeye chake yeye kitakachomsaidia ni kitu kimoja, ni kujua ni kusi ni kaskazi. Bas akishakujua ajua maji ya kusi tarehe fulani lazima yawe kwa mahala fulani. Na kitu cha pili anachokihitajia ni mwezi ngapi yeo, yani mwezi ngapi, na kusudia mfungo 4 ni mwezi wa kwanza, mfungo 5 mwezi wa pili, mfungo sasa kama wale wenye baridi, si ukwambia sama huja mwezi wa ngapi, winter huja mwezi wa ngapi? Sasa yeye tu atakwambia bwana, mimi nitaka kwenda Ulaya mwezi gani? Mwezi wa 6. Kutakuwa hakuna baridi. Mimi nitakwenda Ulaya mwezi gani? Novemba. Uwe jiandae. Sasa ametabiri, yajulikana kuna kipindi cha baridi na kuna kipindi. Sasa yeye chake muhimu mkujua tu leo hunu ni mwezi wa ngapi Kiarabu? Mwezi kadhaa Kiarabu, tarehe 3 ya mwezi wa 3 Kiarabu, maji yatakiwa ya mahala fulani. Lau akakuwekea mark pen Utakwenda kuyakuta pale pale, hayazidi hayapungui. Maelezo kama haya wanazuoni wamekhtalifiana. Je, yafaa mimi na hisabu zangu hazipotei, nafaa kufunga kupitia hisabu kama hizi? Au maadamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, musifunge ila mukiuona ule mwezi. Na Qur'ani imetangulia ikatuambia faman shahida minkum, maana faman shahida ni yule atakayekuhudhuria kwenu nyinyi, kuhudhuria kwa mwezi umeshuhudiwa, faliyasumu, hukushuhudia usifunge. Sasa kwa mujibu hunu, wakaja watu wa kusomea anga. Zamani anga lilikuwa halisomewi kuhusu mwezi, husoma kuhusu nyota. Na kuzisoma nyota sizo hivi wanavyotumia waganga. Waganga huzipa nyota kazi sio zake. Pale ukisikia we nyota yako sijui kadhaa, ni mganga ameipa ile nyota yenyewe, hata haijui kazi hiyo. Ati kuna nyota ya kuoa? Hakuna nyota ya kuoa wala kuolewa. Nyota hazijui kamwe kama kuna watu huoana. Nyota zimewekwa kazi yake kubwa ni kuweza kukujulisha huku ni kusi, huku ni kaskazini, hii ni east, hii ni west, hii ni south, hii ni north. Nyota hii itanipeleka. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa bin najmi wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Katika kitu ambacho kwamba mimi nimepata experience nacho, niliwahi kusafiri katika Rubu al-Khali desert. Siku tatu tuko kwenye desert, huoni kitu wewe, angalia kama bahari. Siku na bahari wewe weza kwenda siku kadhaa wewe uko baharini, ukiangalia huku waona nini? Mbingu. Ukiangalia huku waona nini? Mbingu. Ukiangalia huku waona nini? Mbingu. Ukiangalia huku waona mbingu. Mimi safiri katika Rubu al-Khali ya Saudia, siku tatu tuko kwenye desert. Madereva kitu ambacho kwamba walikuwa watumia, kila akienda wamwona angalia juu, kila akienda muuliza kuna nini wewe, asema kuna nyota fulani sitaki niitoke, nikienda kombo tu mimi na hii nyota imekula kwetu. Maana imekula kwetu, yani tumepotea. Nyinyi mnatembea usiku mzima, asubuhi mnatafuta mahala mkae mpaka muisubiri usiku, kwa sababu asubuhi nyota huioni. Ile kazi ya nyota. Sasa huu mwezi nao, mbali ya kuwa kuna matlai watafautiana, huku watoka saa fulani, huku watoka saa fulani, huku huu mwezi una elimu ambao kwamba yasomwa yaitwa hisab falaki, hisabu ya kuisoma anga namna mwezi unavyotembea na jua. Na wewe ukienda kwenye moon site, manake hii ndio website ambayo kwamba imekubaliwa ulimwengu mzima. Ingia kwenye Google, andika moon site, alafu angalia, je, kesho mwezi ni nchi gani itaonekana? Na huyo aliyeweka hii website ameweza kutoa challenge kwamba sehemu fulani akizungumza hauonekani, ukionekana atakata zile certificate zake, sababu haiwezekani. Sikuwa haiwezekani kwamba Mungu hawezi. Mwenyezi Mungu alivyopanga kwamba hunu mwezi kuzaliwa kwake, mathalan kesho mwezi takriban utazaliwa saa 3. Ukizaliwa saa 3 haiwezekani kwa matembezi ya mwezi magharibi tu upate, utakuwa bado haujafikia yale masaa ya kuwa mwezi ufanye nini. Ni urongo mtu aseme kesho ameuona mwezi kwetu Afrika, Western Africa, South Africa na bara la Asia lote. Tuko kwa hisabu ya astronomic. Hawa wanasayansi wanaosomea anga, haiwezekani kesho sisi kuangalia kwamba tumeambiwa tuangalie, hatutofunga mato, lakini kwa hisabu. Lakini sasa kuna na watu waliowapenda, wajua faida ya hii elimu nini? Ni wakati mtu anapokuja, yani Kenya nzima watu waangalia mwezi hauonekani, ila Mombasa kidogo basi ameona Izudin tu. Ana matoena gani huyu? Ya kengewa? Sijui mmenipata hapa. Lazima tuwe tuna walakin. Wenye hisabu watuambia mwezi kesho hauonekani, alafu itokee mwezi hakuna aloona ila Izudin tu. We kengewa, manake kengewa ndo kengewa, wajua aweza kwenda juu akatuona sisi tusimuone, manake henda mbali sana na akaona huku. Tena hata kengewa pia siye mkali, kuna mkali zaidi, tai. Mumuyua tai? Tai ule alaye mzoga, si falcon, ha? Vulture. Ule ndiye mnyama endao mbali katika wanyama wote, na ajabu huona. Hakuna mnyama endao mbali zaidi ya ule. Na subhanallah, huona na husikia harufu huko. Angalia mtu anaposikia harufu ule tai. Waswahili hukwambia kipara tai, maanake ule tai kawaida siku zote huwa kipara huko hame, wala hujawahi kuona tai mzee. Ushawahi kuona tai mzee? Sababu ana tabia ule, Mungu amemjalia, akianza kuzeeka hutukua chakula akaeka juu ya miti, akajinyonyoa mwenyewe, manyoya yote yakaanza kumea yote kwa upya. Sasa tai alozeeka na alokuwa kijana wote sawa sawa. Tuko sasa. Hii ni moonsight yatusaidia wakati kama hivyo. Leo mwezi uko, mathalan website imetuambia leo mwezi uko. Wakati atakapokuja kusema mtu nimeuona, tutasema imetabikiana, hata hisabu za kubali kwamba leo mwezi uko. Lakini sasa inaposema haiwezekani, na aliwachallenge wa Saudia, na cha kusikitisha kwamba Saudia wao wenyewe walikubali kwamba wana miaka zaidi ya 23 watangaza mwezi kupitia amri tu, waamrishwa na serikali, kwa sababu serikali ina tageti yake ya hija. Hawataki hija iende kwa mpangilio fulani, yani zile Arafa zisifikie siku fulani fulani baada ya miaka fulani, hawaitaki hiyo. Sasa wanapelekesha wao, na ushahidi walotoa, ziko hizi klipu, wala hazikutengezwa na shekhe nde ya Saudia, wao wenyewe wametengeza hizo klipu. Wasema kitu ambacho kwamba cha kushangaza ni kuwa kama tuseme Kenya hapa Kenya, sisi watu wa huku kutoka Coast, mlima tujuao sana ni mlima wa Kiu, si ndio? Pale Salama pale kuna mlima waitwa mlima wa Kiu. Sasa kuwe mahala pa kuangalia mwezi chini ya mlima, badala kuwe mahala pa kuangalia mwezi pawe juu ya mlima, ni chini ya mlima. Nyinyi mmepanga kuangalia mwezi, mmepanga kututangazia tu mwezi. Mji wanaoangalia mwezi Saudia hauko kwenye strategies ya kutazama mwezi, manake majabali yamepita ule mji na hawaangalii juu ya jabali, manake jua halijazama kwao, giza tayari, kwa sababu jua lapingwa na nini? Majabali. Sijui mmenifahamu hapa. Sehemu ya kuangalia mwezi yatakiwa wewe waona lile jua mpaka ardhi ikizama, manake hakuna kitu ambao mbele yako kimekufanya nini, kimekupinga. Lakini wao sehemu walioweka kutazama mwezi ni tofauti.
Mimi siko usiifuate Saudia, bismillah, alhamdulillah, wafuata Saudia, lakini nataka ufuate na wewe ukiwa na nini? Elimu. Sijakwambia usifuate Saudia, bismillah, fuata, alhamdulillah. Siwafuata kwa kufunga, funga, alhamdulillah. Lakini jua mimi ninapofuata mpangilio ni ufuatao ni hunu. Tuko hapa vizuri. Sasa ni muhimu hivi sasa, na alhamdulillah ni uchache kwenye nyumba kupatikana kuna mtu hajui kuingia kwenye Google. Tuingie kwenye hii website inayoitwa Moonsite, tuangalie kwa nini sehemu fulani itaonekana, kwa nini sehemu fulani haitaonekana. Manake yeye hakwambii tu Afrika huonekani basi akakuacha kwenye mataa. Atakwambia Afrika hautaonekana, atakutajia mpaka percentage za sehemu ambayo kwamba utaonekana, possibility ya mahala fulani kuonekana wana percentage kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu mwezi utazaliwa muda fulani, ukizaliwa muda fulani mwezi mpaka kudhihiri yatakiwa masaa fulani, na kwa daraja waliokuwa nayo time kama hiyo magharibi itakuwa imetoka, ndio baada ya magharibi mwezi ufanye nini? Utokeze. Tuko hapa. Kwa hiyo sijawaambia tusiangalieni mwezi kesho, lakini nawaambia tuweni makini kwa habari yoyote itakayokuja kuhusu mwezi, tuweni makini. Tuna haki. Manake kuna kulazimishana, fulani wao funga, kwa nini hata mimi nitasema nimeonekana? Wajua kuna watu huona kumfungisha mtu kabla Ramadhani si madhambi. Si nimekutia kwenye ibada, dhambi gani? Lakini wewe umenifanya mimi nifunge na si Ramadhani. Mimi nasema siku zote Ramadhani twatakiwa tuwe na hamu nayo, tusiwe na haraka nayo. Sijui mmenifahamu? Tuwe na hamu nayo kweli kweli, twaitaka Ramadhani, lakini hatuna haraka nayo. Kwa sababu kitu yatakiwa uwe na haraka nacho ni kile usipokifanyia haraka utafanya nini? Utakikosa. Ramadhani isipokuwa kesho, isipokuwa ya Jumamosi, Jumapili haitokuja, haitoghairi. Ni mimi na wewe tuombe uhai tu. Kiwa haiji Jumamosi, Jumapili haina budi, itake sitake tutaianza. Sasa ni uzuri tuanze kwa hakika. Kwa hiyo napenda sana kila atakayekuwa na nafasi ya kusikiliza mwezi au kwenda kutazama mwezi, na tazame na awe makini, aangalie, si kuangalia nkina fulani wala nkina alani wala faltani. Kuwa makini, imekujaje hii habari, ameelezea vipi, ameuona vipi? Mimi nina hakika kuna watu wasema wameona mwezi, eneo la kutazama mwezi. Nyi mwajua huu mwezi wa Kusi, umeliona ili jua? Jua siku zote latoka huku, lakini halitoki hapa siku zote. Kuna siku nyingine jua latokea mbele huku, siku nyingine jua latokea huku kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku za baridi, kuna siku za joto, kuna baridi kali, baridi kidogo, baridi sana. Kuna joto kali, joto kidogo, namna hiyo. Sasa na lile jua halitoki siku zote hapa hapa. Na wenda baharini waulizeni kuoga watu wa Madu wako hapa, watawaelezea. Kadhalika ule mwezi, wewe utaketi mwaka jana ninauona kule, mwaka jana ilikuwa Nkusi kaskazi, shati ujue hilo. Wewe usiuzengee pale ulipoona mwaka jana, shati ujue sasa ni kipindi gani mwezi alfajiri ya siku fulani ulitokea upande gani, huku angalia huku, hapa angalia hapa, huku angalia huku. Haya ni nukta ya kwanza nimependa kuielezea. Nukta ya pili, tumesahau kukumbushana kwamba kuna mambo tumetakiwa ndani ya Ramadhani muhimu sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Salmanul Farisi, tulieleza baadhi yake ni hadithi, tukabakisha juzu ya hii ni hadithi, nayo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ndani ya Ramadhani tunataka tukithirishe mambo manne, yani mambo manne tuyafanye kwa wingi sana.
Fastakthiru fihi min arba'i khisalin, tufanye mambo manne haya kwa wingi sana. Haya mambo manne, mawili ni benefit yetu sisi. Akatwambia khaslatani la ghina ankuma, sisi hatuna budi, lazima kila mtu katika mwenye imani na mwenye akili ya kisawasawa ayahitaji haya mambo mawili. Haya twayahitaji, lakini haya ambayo hatuyahitaji hakika ndio twayahitaji zaidi. Wajua, saa ingine waweza kumwambia mtu bwana, uki apply kitu fulani wewe utapata 100 na babako na mamako atapewa 200 200. Lakini ukiapply kitu fulani wewe utapata 200, babako na mamako watapata 100 100. Uta apply ipi hapo? Number 1, wewe utapata 100, wazee wako 200 200. Number 2, wewe utapata 200, wao ndo watapata 100 100. Uta apply ipi hapo? Ya kwanza, wataka wazee wako wapate 200 200? Nkusema tu kweli. Sasa hii hadithi yatuambia mambo mawili kwetu muhimu, mawili ni Mungu ayapenda, lakini uhakika haya yapendao Mungu ndio tunatakiwa sisi tuwe na hamu nayo. Kwa sababu gani? Sisi ni muhimu kumfanyia Mungu apendalo kuliko kujifanyia sisi tupendalo. Khaslatani turdhuna bihima rabbakum, mambo mawili mkiyafanya mwamridhisha Mola wenu. Yani faida ya haya mawili ni kumridhisha Mola, faida ya yale mawili ni kujinufaisha sisi. Sasa mwenye akili atayapigania yapi katika haya manne? Kuna mawili ni faida yako, kuna mawili ni kumridhisha Mola wako. Ni yapi hayo? Asema ammal khaslatani allatani turdhuna bihima rabbakum, mambo mawili ambayo kwamba mtamridhisha Mola wenu, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, ni kushuhudilia katika siku ya Ramadhani. Kila siku tunataka tukithirishe kushuhudilia, yani kuleta ashhadu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, na kumuomba msamaha, na tulete istighfari. Na wanazuoni Mungu awajaze kheri wakatuwekea ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha nastaghfirullah. Umeona? Yani kama mtu kukwambia bwana, ukitaka wali uwe mzuri, ukipika tafuta iliki, tafuta dalasini, tafuta sijui bizari nyembamba, tafuta haria, tafuta raiko, tafuta sijui shimari. Sawa? Ende dukani wewe. Bwana nataka raiko, taka haria, taka shimari, taka wenye duka akakukusanyia, mwambie nataka dawa ya pilau. Badala wewe kuagizia kimoja baada ya kimoja kimoja, nataka dawa ya pilau. Imekuwa ni short and clear, si ile short and clear ule mtu mfupi. Sasa wanazuoni wakatukusanyia ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Hii si kasida wala si nyimbo, hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya tumejua haya mawili tukiyaleta twamridhisha nani? Allah. Hutaki kumridhisha Mola wako wewe kwa hili? Yaani wewe wamridhisha Mola wako na wajiombea wewe msamaha, nastaghfirullah. Haya, na mawili akatwambia hamuna budi mwayahitaji sana. Ni kweli twayahitaji? Kama wayahitaji usisahau mambo haya. Tasaluna rabbakumul janna wa tasta'idhunahu minan nar, mumuombe Mola wenu pepo na mujilinde na moto. Ndipo pale tukasema nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ya salam, maana yake nasaluka aljannata, twakuomba wewe pepo, wa na'udhu bika, na twajilinda kwako wewe tu, minan nar. Mbona yenu ina Allahumma innaka afu, Ile ni dua Sayyidatuna Aisha alimuuliza Mtume swalla sallam, ni dua gani niiombe katika Ramadhani? Akamwambia sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Wanazuoni wakazikusanya, ndio hiyo nitaka dawa ya pilau. Kila moja ina hadithi pale. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kisha tuarudi tukamalizia ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Mwenye kufutia watu madhambi, tub alaina, na sisi tufutie, warhamna, na utusikitikie, wanzur ilaina, utuangalie kwa jicho la sikitiko. Kisha umwombe tena ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina, tusamehe katika kila tulolichuma baya, tusamehe. Ukamalizia ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina. Ya tawwab, mwenye kusamehe madhambi, tufutie dhambi zetu sisi si tu na wazee wetu. Hutaki wazee wako wafutiwe madhambi? Sasa mtu mwingine anasema mimi kafiri, babangu alikuwa kafiri, sasa nitasemaje waliwalidina? Sema hujui mmoja katika wazee wako alikuwa ni nani? Mwema. We kusudia kwamba dua yasema waliwalidina, kwani ambaye mzee wake si Muislamu hafai kusema rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli wali, la, sema rabbi ighfirli waliwalidayya. Kama si huyu uko haitokosekana katika wazazi wa, mimi wazazi wangu ni wajua mimi, usowajua wajuaje katika wazee wako? Kwani wewe umeanza hapa, si umeanza kwa Adam pia? Basi kama hakuna Adam si babako? Asema Adam mimi si babangu. Hiyo ni dua muhimu sana. Sisi ilikuwa zamani madrasa zote vijana tukiingia kabla ya kusoma na kabla ya kutoka, ukisikia tu mashahada mashahada, huyo tayari watu kutoka. Shahadu Allah, maana ile ya kutoka ndo watu huisoma kwa nguvu. Lakini siku hizi tumepata mitihani ya watu, kila jambo haifai, kila jambo haifai, kila jambo haifai. Haya basi, wate tutawaliwe na nyimbo. Yataka mitandao tuone, TikTok ukiingia, Facebook ukiingia, kila mmoja aizungumza Ramadhani. Alhamdulillah, kila mmoja ameposti Qur'ani, kila mmoja ameposti dua, mpaka watu waseme hii TikTok ni mtandao wa Waislamu. Lakini miskini Waislamu wao ndio huja kuwatumikia wengine kwenye mitandao. Ile mitandao, hii mitandao yote imewekwa kazi ni kuwashughulisha Waislamu wasiushughulikie Uislamu. Ilikuwa sisi tuishughulikie mitandao kwa mambo ya Kiislamu kisasa, mpaka wenye mitandao waseme da, si tumeweka tuwashughulishe Waislamu, kumbe Waislamu hushughulisha mtandao kwa Uislamu. Kimiskini wanaoteza tupu Waislamu, wanaotangaza maharusi ya kipumbavu, ya kishenzi, yasiokuwa na maana, yasiokuwa na murua, yasiokuwa na tabia, yasiokuwa na mema, Waislamu. Wanaokosa haya wakubwa, wanawake wa Kiislamu, wanaoigiza, wanaosambaza nyimbo, Waislamu. Nasallallahu salamata wal afia. Allahumma hadina fi man hadait. Mwenyezi Mungu atuongoze, atuongoze na kizazi chetu. Kini mtihani hunu umekuja. Kwa hiyo tukithirishe na haya mambo manne: shahada na istighfar, kujilinda, kuomba pepo na kujilinda na nini? Na moto, kila saa. Na ndio kaona hapa kwetu msikitini Shibu, tukimaliza kuswali tu mwanzo twaleta hiyo shahadu alla, tena hatuleti na spika kusudi usikie msikiti vile unavotoa wewe mwenyewe unasikia raha, watu wote kila mmoja ya salam, manake huona kama uko peponi wallahi. Hatani jamanini, Ramadhani na tamu yake. Ramadhani na tamu yake, lakini tamu yake ni hizi ibada. Tamu ya Ramadhani ni usikie wewe hawa waleta dhikri hawa, lakini wewe Ramadhani kavu, haina chochote.
Akhi, mahala popote pakitajwa Mwenyezi Mungu lazima utasikia mwili wako. Mahala wewe ukiingia hata hujui hata si umeingia mahala gani? Kwa hiyo hizi nukta mbili nimependa kuzitanabahisha. Naam, turudi katika darasa letu. Tulizungumzia masala ya kuoga janaba. Nimetanabahishwa haya masala na napenda kutoa nafasi mtu akiona nimezungumzia jambo kuna mulahadha, mwaita nini? Mulahadha, suggestion au kumrekebisha mtu. Kumrekebisha mistake nilionayo mimi. Sasa wewe unataka kunirekebisha utaniambia iye? Haya, hiyo muitavo kumcorrect mtu, kumfahamisha, si kukosea, lakini tu maelezo hayakuwa mapana kwa kiasi mtu aweza kuona, aweza kudhania jambo jingine. Nao ni vipi? Tumezungumza lao mtu amelala au amelala akaota kwenye usingizi, tukasema hata akaota mara 100 akiinuka haina neno, haina neno saumu, lakini neno la kuwa lazima aoge janaba iko. Sasa mimi sikuelezea hilo, sio mtu ainuke tu ameota haina neno enda kuswali. Sijui nimefahamiana hapa? Yani mtu amelala amefunga, sawa, amelala usiku akainuka baada ya alfajiri, au amelala baada ya alfajiri, au amelala baada ya saa 8 akainuka ameota janaba, tumwambia lile janaba halikuathiri saumu yako, halikuharibu, lakini kuoga ni lazima. Hiyo ndio nukta nilikuwa nataka nitanabahishe. Mtu amepotelewa na fahamu, tumezungumza ukishikwa na wazimu saumu imebatilika. Yani wazimu, kuna tofauti ya wazimu na kupotelewa na fahamu. Wazimu ni kufanya mambo ambayo kwamba kikawaida, kitabia, mwenye akili haiwezekani kuyafanya haya. Yani la samah Allah, umuone ndugu yako, rafiki yako ametoka tupu tupu, ketizie huteka tanena huyu miskini zimeruka, au amepigwa nani shoti. Sawa. Sasa mtu kama huyo amepatikana na jambo kama hili, baada mdogo tu, boss, mambo gani hayo? Au mathalan subhanallah, ya Rab, msahilishie naye, dua ikawa makabuli, ule amerudi na akili zake, tutamwambia saumu hana. Ile saumu ya siku ile imefanya nini? Imebatilika. Na hakuna kitu kizito kama mtu kukosa akili. Waarabu kwambia la tabki ala man mata, usimlilie alokufa, wabki ala man fata aqlu, mlilie ule aloko. Yani ukitaka kujua mwandazimu ni thakili, waulize wanaolea wandazimu, haswa ikiwa ule mwandazimu mwanamke, manake ulimwengu huu jamaa hawawasikitikii wandazimu, huona ndio wampata bojo. Subhanallah, ni mtihani. Naambiwa usisahau ukiomba dua umwambie Allahumma mahma qadaita lana min amrin, e Mola, ukiniandikia jambo lolote lilipate, lakini mambo mawili na kuomba yasinifikie, kukosa dini na kukosa akili. Hii ndio mitihani mikubwa sana kwa mwanadamu, kukosa dini. Ya ilahi ya ilahi, Mungu atuhifadhie dini yetu. Lakini jambo dogo laweza likakutoa kwenye dini ukawa hujali wewe kusema lolote kwa kutaka kuangalia maslahi ya kidunia. Dini na akili. Sasa kuna na kufent, kupotewa na fahamu. Tusikia mtu amepotewa na fahamu. Kupotewa na fahamu ni kukosa haraka mwanadamu. Na hapa taka ujue kupotewa na fahamu ni Kiswahili, lakini maana yake ni kukosa haraka wewe. Yani huna movement yoyote, khalas, hutambui chochote. Hutambui chochote kipitacho katika maisha yako. Na ndio ujue kwamba mwandazimu sikuwa hana fahamu, mwandazimu hana akili.
Lakini ukimpiga sindano atapiga yowe. Lakini yule alokosa fahamu hahisi. Mtu akikosa fahamu huwa hana, na ndio pale ukifanya operation uambiwa mwanzo upigwe sindano kupotezwa ili usihisi. Na matatizo saa nyingine yanaweza kupigwa fahamu zisirudi tena, ukaziata kule kule mochari. Na ndio wakaja na mbinu mbadala. Saa nyingine kama ni kufanya sehemu za huku kama haihusiani na kitwa, wakakufisha nusu, kwa wewe huna hisia sehemu nusu. Sasa anayekosa fahamu hukumu yake ni nini? Ikiwa kukosa fahamu kumekuja baada ya kuwa wewe umeanza kufunga na zikarudi fahamu kabla magharibi haija adhiniwa, saumu yako sawa. Lakini la, wewe usingizini ulikosa fahamu, ukenda ukiinuka magharibi imeshaadhiniwa, tutakwambia siku ile wewe ulikuwa huna nini saumu, lazima uilipe. Tofauti ya mtu alokuwa na wazimu na mtu alokosa fahamu. Allah. Kulala sasa, mtu amelala mtana mzima. Kuna watu piga dawa za usingizi hawawezi kukosa vitu fulani wakiwa mato. Saa zote atakawe utafuna pefu, mtajua nyinyi. Saa zote utafuna ubani. Au kuna watu saa zote apate chai, chai saa zote. Sasa hiyo piga dawa ile kabla alfajiri. Naona alfajiri taadhiniwa saa ngapi? Saa 11 baada dakika 5 na 11 baada dakika 6 piga dawa zake za usingizi. Sema nikisha kuswali, kimaliza swala takuwa dawa zimeshafanya nini? Zimenishika, mtalala. Akalala alfajiri, adhuhuri ulele, alasiri ulele, magharibi ulele, na baada ya magharibi paka amshwe. Saumu yake iko. Lakini sio malengo ya saumu wewe ulale. Kuna watu tena wakwambia mimi nikifunga napenda kulala. Ukifunga penda kufanya ibada. Wewe usikii Mtume amesemaje? Man qama Ramadhana, hakusema man nama Ramadhana. Man qama, tena hata sio umekaa, uwe umesimama, yani mwenye kuwa active ndo maana yake. Do yule amesimama ngangari, au sio? Au ambaye amekaa ngangari, amesimama ngangari. Sasa Ramadhani na wewe atakiwa usimame ngangari, sio kulalalala tu wewe. Lakini usingizi lau ukalala mchana mzima hauharibu saumu. Naam. Swala masala mbali hayo. Haya, tendo la ndoa mtana wa Ramadhani. Hapa napenda watu wanisikilize makini sana. Tendo la ndoa mtana wa Ramadhani, mtu akifanya ili tendo la ndoa kwa mpangilio hunu. Mpangilio gani? Amidan. Nini maana amidan? Yani ajua haifai kufanya akafanya kwa kusudi. Aliman, yani amefanya kwa kusudi, hakufanyishwa. Na itakuja je akifanyishwa? Aliman, ajua hukumu yake kwamba ni haramu. Saa ingine pengine mtu hajui kama miskini kama haifai. Lakini ni mtu gani huyu? Ni yule ambaye kwamba ujinga siku zote ndugu zangu, manake saa ingine mtu huja akwambia mimi nilikuwa sijui. Ujinga ambao kwamba nilikuwa sijui unaopewa ruhusa katika sharia ni hawa. Yule mwanzo wa kusilimu, aanza kusilimu atayajua masala yote haya? Hajui miskini. Mesilimu kaambia bwana wewe umesilimu alhamdulillah, lakini sasa hii ni Ramadhani, haifai kula, sawa. Yeye amesikia haifai kula, kunwa hakuambiwa. Au ameambiwa haifai kula, haifai kunwa. Sema mimi sitokula, sitokunwa. Umemtukua waifu wake akala vitu zingine. Hamkumwambia kwamba yeye haifai kula bwana, usitie kitu. Tena pengine mtu amwambia hakikisha mdomoni usitie kitu, akajua ni mdomoni tu hufai kutia kitu, lakini kwingine hajui kama haifai. Huyo hana madhambi, kwa sababu hajui kwamba kufanya lile jambo ni haramu. Mukhtaran, amefanya kwa khiari yake, hakulazimishwa. Suala, je, yawezekana mtu kulazimishwa kufanya tendo la ndoa? Mwanamume haiwezekani. Narudia tena, je, yawezekana mtu kulazimishwa kufanya tendo la ndoa? Mwanamume haiwezekani. Hebu kuwa mkweli, ndiyo umeshikiwa bunduki, lazima ulale naye huyo. Ule mwanamke akakwambia, bose, wajue mimi nina ukimwi ile stage ya mwisho. Tamwambia, wewe ndio nikutafutae? Ha? Kweli pengine umemwona mwanamke chombo kizuri kizuri, ukikiona kukashtuka kila kitu, si ndio? Kawa hey, na sina madhambi, mmelazimishwa. Lakini ukifika ule mwanamke ukwambia, wajua mimi ukimwi wangu ni ile grade ya mwisho. Oh. Nafikiri kutapotea kila kitu, kutapigwa palasta, utaanguka kila wewe mwenyewe waweza kupotewa na fahamu. Utatokea kama kile kiswa, mzungu mmoja alistarehe na mwanamke, alipomaliza kumbe alikuwa mtapeli yule mwanamke, akamwatia dola 400. Alipokuwa huko airport amesha check in, yuingia ndegeni, akampigia simu yule mwanamke, hai hai, hizo dola nilokupa ni feki. Ah. Yule mwanamke akamwambia thank you, lakini elewa ukimwi nilokupa ni original. Ah, mimi na ukimwi. Mwate mzungu ahanyanye. Wewe umenipa dola feki, lakini mimi nimekupa ukimwi original. Haya, sasa utajua sasa. Sisi hatutoe feki feki. Sasa wewe umepambana na mwanamke namna hiyo, akwambia bwana, tena amekwambia bro, mimi najua wewe hutaki kufanya na mimi, umelazimishwa, lakini ujue mimi nina nini? Na ukimwi. Hebu niambie wewe, utafika pale? Sasa usifikirie ukimwi, mfikirie nani? Allah. Allah. Ukimfikiria kweli Allah, angalia kisa cha wale vijana watatu wale. Mmoja alisemaje? Nilipokaa kwenye mapaja yake mawili na ni binti na mtamani siku zote mpambane naye, qala ittaqillaha wala tafulla alkhatam illa bihaqiha, aliponambia muogope Mungu, khalas niliruka kama mkizi kutajiwa Allah. Sasa mwanamume, wanazuoni wasema haiwezekani mwanamume kulazimishwa tendo la ndoa, ama mwanamke hana khiari, yeye kupokea tu akishikwa. Lakini mwanamume ni urongo, asema nilikuwa sitaki bwana, jamaa amenilazimisha tu. Mrongo, ulikuwa wataka, ulikuwa wataka kile kisingizo. Lakini mwanamke hana khiari. Sasa akifanya yeye mwenyewe hali ya kwa kusudi, ajua kwamba ni haramu, kwa khiari yake hakulazimishwa, kitu cha kwanza batala saumu, saumu yake imebatilika. Lakini ikiwa kule kufanya lile tendo ndo kulombatilisha ile saumu. Mfano, mtu mwanzo alikuwa amekula, hakufunga, lakini ametangulia kufanya nini? Kula. Baada ya kula ndo akaenda kufanya tendo la ndoa. Si tutamwambia kitambo huyu alikuwa hana nini? Na tahadhari, useme mi mwanzo nitakula kisha nitafanya nini? Ujue ile utanidanganya mimi shekhe, lakini Mungu ajua nia yako, ulikula kwa ajili ya nini?
Manake kuna wengine hujidai ni wajanja, sema tukifanya tendo, tukiharibu saumu kwa tendo la ndoa ndio kuna kafara, lakini tukila kisha tukafanya tendo hatuna kafara. Huna kafara hapa duniani kwa Mungu. Na hawa mama harusi wanaoana siku hizi hawa watamanio kupikiwa, tahadharini, musie nyumbani kabla magharibi. He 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 he. Ngoja magharibi iadhiniwe, weketi mlangoni, ikiadhiniwa ingia. Ikiingia taua mwenyewe, wataka tendo, wataka ile shauri yako. Khiari, the choice is yours. Chaguo ni lako. Sahaba Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, siku moja alimwambia mke wake, mke wangu, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kila mtu ajitahidi afuturu kwa ile halali ambayo haina shaka ndani yake, na mimi naona sina halali ambayo sina shaka ndani yake kama wewe. Kwa hiyo naomba leo futari yangu iwe ni nani? Ni wewe. Bora uwe na energy tu, sio kisha kawa huitwa babake fulani umekufa hapo hapo. Lakini kufaa yafaa. Sasa mtu akifanya tendo la ndoa akaharibu saumu yake ya Ramadhani na ikawa itaharibika ile siku kwa ukamilifu. Maana yake kukamilika ni vipi? Yani wewe ulifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani mpaka ikafika magharibi, bado wewe hesabiwa ni mtu ambaye kwamba wastahiki ulikuwa ufanye nini? Ufunge. Tufahamiane vizuri. Aweza mtu akawa amefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, miskini baada ya kufanya akajuta mpaka akashikwa na wazimu, wazimu ukampanda kabla jua halijazama, tutamwambia huyu hana kafara kwa sababu ile siku hakukamilika na akili. Naeleza sharti yake ni kuwa wewe si kuwa wewe ulikuwa salamatullah, si ilikuwa wewe umefanya tendo la ndoa, tukakwambia sharti yake ni kwamba umalize ile siku na akili, uwe na akili kamili, ndio tutakwambia wewe sasa twaweza kukuwekea hukumu. Lakini mwandazimu utamwekea hukumu? Sasa mtu asubuhi akiinuka, unajua saa nyingine unaweza ukainuka kitandani, mke wako siku zote walala naye, humuone hali hiyo. Siku hiyo ukiinuka ukamwona design design amekaa very sexy, sema meumbwa ameshushwa huyu, ukavurumiza. Sawa, ukalala naye asubuhi, ukalala naye. Nafikiri tumefahamu maana kulala naye. Kama ukufahamu, waatie wanaofahamu kulala na wake zao. Haya, sisi tukwambia hii siku ikiendelea mpaka magharibi, wewe na akili yako, kuna mambo yatakulazimu. Lakini kwa bahati nzuri kwako wewe, baadaye waiangalia ile shahwa, matamaniwa yakija, hichi kitu hakifanyi kazi, hakuna akili, usahau kuna ukimwi baadaye. Lakini ule ana ukimwi, ukawa sasa daktari, kama umefanya bahati mbaya, kuna rafiki yangu amfanya bahati mbaya sijui hivi, sasa kuna dawa ambazo za 24 kumprotect akili, sasa ndo yaja. Lakini wakati ule wewe una matamaniwa hufikiri. Sasa wewe hufikiri ni Ramadhani haifai, baadaye la ilaha illallah, imekuwaje Ramadhani hii? Subhanallah, shetani huyu. Wewe mwenyewe shetani mkubwa. Ye shetani ukushangaa wewe kufanya hayo. Bas likamtia baridi yabisi, likamtia wasiwasi mpaka fuse zikafanya nini? Kalepuka. Mwambia si haba, huna kafara hii tutakao kuielezea. Lakini akabaki na akili yake mpaka magharibi, mpaka magharibi. Kuna mambo haya sasa. Ya kwanza, madhambi mabaya sana. Ya pili, Lazima ujizuilie, ufai kula, useme tushaharibu, pika mke wangu tule. Haifai, ni haramu. Haifai kula, haifai kunwa, haifai tena kuendelea tena cha pili. Tosheka, haramu, ukifanya dhambi tena. Ya tatu, ujubu taziri. Kama dola ni ya Kiislamu lazima tukuaziri. Kama wewe utembea na kando, siku hiyo tutakwambia uvae suruale na shati. Kama wewe utembea na viatu, leo utoke hapa mpaka nyumbani umeshika viatu mkononi. Basi ufanye jambo ambalo kwamba si la kawaida, na wewe lau ukaambiwa ufanye huwezi kulifanya hilo. Kwambie mzee, leo bwana utavua kanzu utembee na vesti tu hapa mpaka nyumbani. Mambo gani? Ndo adabu yako hiyo leo, tukutie adabu. Au vaa kanzu kinyume. Alhasili ta'zir ni adhabu ambayo kwamba yatafautiana, haifanani. Kwa sababu mathalan Saleh, nimwambie wewe una tutakuvalisha kanzu na kofia, tumemfanya sheikh, umenifahamu? Lakini mwambie bwana, leo tutakupiga kiemba na tasbihi. Watu wote watamshangaa. Lakini kanzu na kofia, wengine watamuita bwana harusi, au sio? Lakini tumpige kiemba, tumvalishe na juba, tumpe na tasbihi. Haya, tembea nayo. Watu ni maskini, ule Swaleh sijui vipi, ule footballer mzuri, lakini sijui ameanza lini, yeye na vilemba, sijawahi kumuona na vilemba. Umeona sasa? Yaani kwa watu itakuwa ni nini gumzo la siku. Umefahamu ha? Mwingine yeye amezoea siku zote kuvaa suruale fresh, mwambie leo tembea na kikoi. Maana yake kuna watu kuwavalisha kikoi ni mtihani bwana. Kuna mtu ukimpa zawadi ya kikoi atakufikiria mambo 10. Huyu ananifikiria nini pa kuniletea mimi kikoi? Amenipangia mambo gani huyu? Au umtunde kama mzee Banafi, umwambie takupa jazi ya fulana ya mpira, jazi zile za mafutibola. Mimi na fulana hizi. Umeona? Sasa hii ndio yaitwa nini? Taziri. Taziri haifanani punishment yake. Waweza watu wakakosea kosa moja, lakini huyu akapewa yake na huyu akapewa, kwa sababu la huyu si ya huyu. Tumefahamu ha? Au tukutie kwenye trakta nyuma. Tukutembeze, umepandishwa trakta, lori la taka lile. Umekuwa kule nyuma kwenye taka, basi shika tu msimama namna hii. Ha? Umekuwa taka ule kwa sababu amedharau mambo ya Mungu. Wujubul qadha, ni lazima ile siku ilipe. Ile siku uliokula lazima ile mwanzo ilipe. Plus wujubul kafarati, na utoe kafara sasa. Haya, kafara yenyewe nini? Asema kafara ni mambo matatu. Ya kwanza, na kafara hii si khiari, yani si chaguo. Mwahitaje? Wajua katika kafara katika Kiislamu kuna kafara murataba, yani huwezi kwenda gredi ya pili kama unayo ile ya kwanza. Kuna na kafara chagua, mathalan kafara ya yamini, mtu ameapa urongo au ameapa mimi mathalan sendi leo kuswali mahala fulani, nitakwenda mahala fulani, kisha akaenda kule kule, tutamwambia wewe umevunda ile yamini lako. Sasa kafara chagua, una mtumwa wa tahuri, huna funga siku tatu, siwezi, lisha maskini 10, siwezi, wavalishe maskini 10. Chagua, lazima ufanye moja katika haya, ima kufunga siku tatu au kulisha maskini 10 au kuwavalisha nguo maskini 10. Una khiari. Na waweza mwanamume kumpa nguo ya kike na mwanamke ukampa nguo. Mimi mwanamume unipa dera, mpe huyo. Kwani utakosa ndugu ya kike? Lazima ima una mama, ima una nyanya, ima una bibi, ima una ukhti, sister, ima una auntie, utakosa? Weza kuya hapa wewe una kafara ya yamini, ukaja na virinda 10, ukampa kila mwanamume kilinda. He, suva kilinda, sikuwapa muvae nyinyi.
Mmewapa mkawavalishe wengine. Lakini hii ya jimai la. Ya kwanza ni kutoa, ni kuacha shingo huru. Hatuna hii, hakuna. Wako wao watumwa maslaves, hakuna. Tutakwenda ya pili. Ya pili, siyamu shaharaini mutatabiaini, ni kufunga miezi miwili kwa kufuatana, continuously, non-stop. Sasa kwa bahati, baada ya kufanya haya umepatikana na maradhi ya sukari, huwezi tena kufunga. Umepatikana na maradhi ya pressure, huwezi tena kufunga. Ndio itaamu 60 miskini. Lazima ulishe maskini wangapi? 60. Na kulisha si kuwapikia chakula, wape wao wenyewe wakajipikie. Kwa sababu ukipika urongo, mathalan umepika chakula cha watu wanne, ukanialika mimi, ukamwalika Swaleh, ukamwalika Hafidh, ukamwalika na mzee wetu. Mimi naweza pengine mimi hula robo, mwingine hula ngapi? Nusu. Na asli ni sote tupe nusu nusu. Amekula cha kuna wengine watakula cha mwenzao. Madhifama hula ngapi we? Robo, nusu. Ha? Nusu. Sasa mpe nusu. Usialike chakula kwamba mimi nitawapikia pilau. Hukwambia wapikie pilau. Wapi mwenyewe atakwenda kupika pilau, atakwenda kupika mashendrea, atakwenda kupika mweupe, atakwenda kupika mweusi, shauri yake. Tumefahamu hapo? Na hii kafara hii hata kwenye fidia ya Ramadhani. Ndio nataka nimalizie masala hayo. Pia ni kutoa namna hiyo. Naam. Tuingie katika masala ya fidia, watu wayajue. Fidia. Kawaida Ramadhani tunatakiwa tufunge. Kawaida Ramadhani sio kawaida, yani lazima Ramadhani kwa kila Muislamu mwenye uwezo ni lazima afunge, alobalighi, ana akili. Lakini kuna watu sharia imewaruhusu wasifunge. Mwenyezi Mungu amesemaje? Faman kana minkum maridhan au ala safarin. Hawa wametajwa kwenye Qur'ani wawili. Wawili wametajwa kwenye Qur'ani, mgonjwa na msafiri. Fa'iddatun min ayamin ukhra, watalipa siku nyingine. Sawa? Watalipa. Sasa mgonjwa kuna aina mbili. Kuna mgonjwa ambaye kwamba atarajiwa kufanya nini? Jamani, tafadhalini nijibuni ha? Kuna maradhi mtu yakimshika tutarajia atafanya nini? Atapoa. Huyu tumwambia wewe kula, ukipoa utafanya nini? Utalipa. Lakini mtu ni mgonjwa Ramadhani. Ramadhani kwanza mgonjwa, pili mgonjwa, tatu mgonjwa, sawa? Nne amepoa, alhamdulillah, amefunga nne mpaka amemaliza. Akasema mimi nikimaliza Ramadhani nitazilipa siku zangu. Metoa Idi, siku ile ya Idi, inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi. Adaiwa siku ngapi? Adaiwa siku ngapi? Adaiwa siku ngapi? Adaiwa siku ngapi? Nne. Hizi siku nne zitafanywa iye? Jibu. Wewe umekuja hapa kusoma au nikwatie wewe hapa utoe darasa? Atasamehewa. Kwa nini asamehewe? Hakupata nafasi ya kuweza. Tuko yoyote alokuwa na ugonjwa ndani ya Ramadhani, ugonjwa wenyewe ulikuwa watarajiwa kufanya nini? Shati ujue ni sharti. Maradhun yurja buruhu, ni maradhi yatarajiwa kupoa ndani ya Ramadhani. Hata kama alikula Ramadhani nzima, kila kinuka tumbo muma, kila kinuka tumbo mpaka Idi.
Lakini yale maradhi yalomshika daktari hajasema huyu bwana haiwezekani tena kupoa. Ramadhan mfungo wa kwanza bado hajasikia vizuri, mfungo wa pili bado hajasikia vizuri, mfungo wa tatu bado hajasikia vizuri, mfungo nne ule inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Suala tu usiulize kabla kuuliza baba yetu alikuwa adaiwa Ramadhani tumfanyie nini? Uliza ambaye alikuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani na hakupata nafasi ya kulipa. Maana hakupata nafasi, yani hakuwa mzima na alikuwa tutarajia awe. Manake yule shekhe atakuuliza, kwani maradhi aliyokuwa nayo yalikuwa yatarajiwa kupoa? Alikuwa tarajiwa kupoa. Maradhi gani? Alikuwa na sukari. Uliona lini wewe mwenye sukari akakwambia mimi sasa mmepoa? Utasikia tu watu kukwambia bana, mimi maradhi yangu, dawa zangu hizi sukari upotea, nietea moyo ilipotea. Wako wengi hapa msikitini na wao wataka ipotee. Sukari ni hizo, badala kupotea uzidi na kupanda bei, upanda bei, upanda bei madukani na majumbani. Nasallallahu salama wal afia. Dr. Ibrahim, wewe unazo dawa za kupoteza sukari? Ah, mwenyewe amekubali. Umenifahamu? Jamani, tufahamu vizuri hapa. Mgonjwa yoyote mwenye maradhi ambayo kwamba yatarajiwa kufanya nini? Lakini miskini hakupoa akaendelea na ugonjwa mpaka kufa, halipiwi, hatolewi chochote wala lolote, huombewa dua tu miskini. Basi tumefahamu vizuri hapa, tumefahamu vizuri. Haya, mgonjwa mwenye maradhi ambayo kwamba hayatarajiwi kawaida, hayatarajiwi kupoa, huyu direct atatoka kwenye ugonjwa, kwenye kufunga. Huyu kwake si kufunga, huyu ni fidia. Mwenyezi Mungu anena yeye, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, yani wale ambao kwamba hawawezi, la yutiqunahu, hawawezi kufunga ni kulisha. Una babako mgonjwa, una nani yako, una rafiki yako, wewe mwenyewe mgonjwa, huwezi kufunga, saa zote ni insulin, saa zote ni dawa pressure, dawa ya sukari, dawa nini. Kila siku, nisikiza kwa makini, kila siku toa chakula nusu kilo. Tafadhali, tafadhali, hakuna in advance. Huwezi kufunga in advance na huwezi kutoa chakula in advance. Toa kila siku. Ah, kumsumbua ule maskini. Hoyo si maskini. Ukimwambia bwana kila siku njoo hapa ukupe mchele nusu kilo, ah, ya nini usinipe zote? Wewe huna shida. Angalia pale station, angalia pale. Ndio station pale pa Mombasa Cement. Kila siku watu henda. Hakuna siku moja nena basi tupeni na za kesho kabisa. Ah, kesho wewe ndio tutakupa. Na watu henda. Sababu ya kwenda ni nini? Wana shida. Ukimsikia mtu kwambia bwana na za kesho nipe kabisa, hana shida huyo. Kama ule mmoja aliniambia ustadh, nimpe mchele nimpe pesa? Mwambia mpe mchele. Ah, kuna wengine shida yao pesa. Huyo maskini utaua cha kupewa? Kuna maskini utaua cha kupewa? Mwambia mimi bwana ukinipa pesa mbora. Wewe si maskini utaua. Maskini utaua haswa ulimwengu huu. Maskini umpacho atakuombea Mungu, tena kuombea Mungu ajalie unge peponi kabla mtume. He, dua hiyo kazi ya bure. Hakuna atakaye kuingia peponi kabla mtume. Lakini kwa ile furaha uko, yani ile furaha kile ulompa aone amekuombea dua, Rabbi ya Rabbi, Mungu ajalie ungie peponi kabla mitume. He, hakuna atakaye kuingia peponi kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini furaha yake. Kwa hiyo yule mgonjwa ambaye kwamba ana maradhi hayatarajiwi kupoa, ni kutoa kile, ni kutoa chakula kila asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka magharibi, ana nafasi time yote na aweza kuchelewesha. Si lazima utoe kwa leo, lakini usipotoa ya leo iko kwenye nini? Dhima yako. Waweza kuziweka mpaka mwisho wa Ramadhani, ukamwambia bosi, tukimaliza Ramadhani ndo nina bandali la nguvu. Basi. Na chakula toa kile ulacho wewe, wala sunrise toa sunrise, wala pishori toa pishori, wala sijui kitumbo toa kitumbo, wala kichwa toa kichwa. Kile chakula utoa ulacho wewe mtana. Mambo sasa wewe wala mihogo. Mtana wewe ni mihogo na matoki. Kuna wengine mtana bila kulipiga toki lile, wengine uliita Toli. Ami kwa nkudurani matoli, lile toli lile, buki lile. Nzuri ni hizi za kula za nafaka. Lakini kama kwenu hakuna nafaka, ni mihogo, ni majimbi, ni matoli, ni ndizi za kiume, ndizi za kike, basi ndo mulao mchana, toa hizo. Tumefahamu wagonjwa wako aina ngapi? Mbili. Haya. Sasa kuna na wanawake wenye mimba ndani ya Ramadhani, kuna na wake wenye kunyonyesha ndani ya Ramadhani. Kunyonyesha nani? Watoto. Sio kunyonyesha waume ndani ya Ramadhani. Mumeo mnyonyesha usiku. Mwanamke ameruhusiwa, na hawa wawili wametajwa kwenye hadithi. Hawa wawili hawako katika Qur'ani, lakini imekuja hadithi ya mwanamke mwenye mimba na mwanamke anayenyonyesha wakiogopa kwa. Sasa nisikizeni kwa makini jamanini, kwa makini. Ima huyu mwanamke mwenye mimba atakwambia mimi siwezi kufunga. Kwa nini? Asema nikifunga mtoto atakosa chakula. Afungae maana yake huwa hafanyi nini? Hali. Sasa mimi nikifunga, yeye mwanamke, sio mimi, mimi si mwanamke, natoa mfano. Mwanamke yeye asema kwamba asipokula mtoto wake tumboni atakosa nini? Suala hapa, ajiogopea yeye amwogopea mtoto? Nisikizeni kwa makini, nikasema mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha. Mwenye kunyonyesha asema mimi nisipokula mtoto hatopata maziwa vizuri. Ajiogopea yeye amwogopea mtoto? Tumefahamu hii picha ya kwanza. Mwenye mimba na mwenye nani? Kunyonyesha. Wanaogopea kitu gani? Watoto wao. Hawajiogopei. Hii ni kuna hukumu yake. Ya pili, mwenye mimba akasema mimi nisipokula nitadhofu, nitakosa energy, nitakosa nguvu. Mtoto hamzungumzii yeye, ajizungumzia nani? Yeye mwenyewe. Mwenye kunyonyesha asema kunyonyesha bwana kwataka nguvu, nisiponyonyesha nitakuwa weak, nitakuwa dhaifu, nitakosa nguvu. Ajiogopea nani? Ya tatu, mwenye mimba asema mimi nisipokula mimi nitaumia na mtoto pia atafanya nini? Mwenye kunyonyesha asema mimi nisiponyonyesha mtoto atakosa maziwa na mimi mwenyewe nitakosa taka, energy. Ya tatu, wanajiogopea both, mtoto na yeye mwenyewe. Ya kwanza tulisema aogopa nini? Mtoto. Yoyote, kuna kaida katika fiqhi, yoyote atakayekula Ramadhani kwa sababu ya benefit ya mwenzake lazima alipe na plus fidia. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani baada ya Ramadhani akija kulipa itabidi na kila siku atoe na nini? Kibaba. Kwa sababu gani? Alikula si kwa maslahi yake, ni kwa maslahi ya mwenzake. Kwa mfano, watu wa kwenda madu hawa au watu wa kufanya kazi baharini, wamemwona mtu amefanya nini? Yuwazama. Mtu yuwazama, ye mwenyewe miskini amuona mtu wazama na yeye taabani, sema mimi saumu hilo nishika leo, nikaenda kumuokoa ule, na akimwangalia jamaa kibaba cha kisawasawa na mwili mwenyewe kama madifamao huyo, sema ule takufaia aniue nami, yani yeye atakufa na mimi pia nifanyeni. Sasa la kufanya mwanzo nipe mai ninwe. Kwa hiyo yeye amekunwa yale maji, lengo kwa ajili ya kumsaidia. Tutakwambia madifamao sawa sawa, kamsaidie, ruhusa, sharia imekuruhusu kula, piga uzuri, wewe ndio kamuokoe, lakini siku ya kulipa utatoa na nini? Hata kama utamshika yeye, bwana yeye kibaba kwa ajili yako wewe. Lakini la yeye madifamao akala, Lengo mimi tu sina nguvu, si kwa ajili yule atanizamisha. Hana kibaba, kwa sababu alikula kwa kujiogopea yeye. Wa pili tumesema walikula kwa ajili ya wao wenyewe, si watoto. Yule mwenye mimba kwa ajili ya mtoto, na huyu mwenye kunyonyesha kwa ajili ya ndio. Ya pili ni hivyo, wao wenyewe. Mwenye mimba amekula kwa sababu yeye mwenyewe apate nguvu, na mwenye mtoto yeye mwenyewe apate nguvu ya kunyonyesha. Hawa hawana kibaba. Tuko haya. Watatu, ashraka, mtoto plus hana kibaba pia. Mimba na yeye kwa sababu awe na nguvu kuibeba ile mimba, na mtoto pia asiumie, hana kibaba. Kwa hiyo mmoja ndio atakaye wakati wa kulipa atoe nini? Kibaba. Kibaba ni nini? Ni chakula unachokula wewe mchana, utatoa nusu kilo ya kile chakula ambacho kwamba, nafikiri hapa patosha. Kama kuna suala moja tu tulitukue. Naam.